Kiongozi bora ni yule anayejali, anayetimiza ahadi za wananchi katika muda mwafaka. Kuna mwandishi mmoja kitabu anaitwa Kenneth Okonkwo alizungumza kwamba if you want to get something which you want to get, you must first decide on what you're doing. Tabu. Wewe unalala tu, uende ukawashe jiko ukapikia watoto kule.
Mimi nimeshachoka.
Kwa sababu gani?
Yaani mimi Majaliwa nikwambie hivi kwa ufupi tu, mimi nimeshachoka. Yaani nimeshachoka kabisa Majaliwa. Kila siku mashiri, ma Chinese, mamchicha, eti na ukijitahidi sana kasangala. Tena kasangala. Mimi nimeshachoka kwa kweli. Eti mtu unashindwa hata kwenda hata mjini, ukachukua hapo libaskeli, ukaenda ukaleta lisato, ukaleta nani nyama. Mwisho nakomea tu kuzisikilizia kwa majirani humo wanapika. Nimeshachoka kwa kweli.
Lakini mke wangu Tabu, kula nyama si tija. Hizi mboga za majani ndo zinasababisha mpaka wewe leo hii unanawiri kwa sababu ya mboga za majani. Hizi ndio mboga zenye vitamin. Umenipata? Ndio maana kidogo nakuwa najitahidi nachanganya sangala, mchicha, Chinese hivi taratibu. Mama anataka unenepe zaidi ya hapo.
Mimi ndio maana hapo nasemaga hivi, kumpa mtu eti ushirikiano mtu kama wewe wa hivi siwezi. Mtu unashindwa hata kwenda huko ziwani kwenda kuchukua, wenzao wanatega kila siku wanatoa sato humo ziwani, unahangaika kwenda kutoa eti sangala, tena ka sangala kenyewe ka hivi. Hata kwenye kiganja changu kwenyewe akajai. Nimeshachoka.
Ndio maana hawataki kunipa support, si ndio?
Na ndio siwezi kukupa.
Na ndio maana yupo mwandishi mmoja kitabu anaitwa Elechi Amadi. Anakuambia kwamba if you want to develop you must change and according to the changes.
Majaliwa. Hivi Majaliwa unaona mimi akili zangu kichwani hazipo timamu eti?
Wengine anakuambia kwamba most women they head like chicken.
Yaani umesahau kama na mimi Kiingereza nakijua. Hicho tu ndio umesahau. Unanitukana kuanzia siku nyingi na kuangalia tu unanitukana na nakwambia hivi, wewe endelea tu kunitukana lakini mimi hayo maneno yako unayoyaongea mimi nayasikia vizuri sana. Na saizi hapa nimeona bado unaendelea kunitukana.
Kwa sababu wewe unafikiria kidogo. Nisha kufanya ufikirie makubwa kwa sababu ya kuleta maendeleo. Si kwetu tu hapo nyumbani, hata kijijini huku mtaani kote. Yaani kikweli najuta hata hicho kiasi cha pesa nilichotoa kwa ajili ya mahari kule kwenye nyinyi. Najuta sana. Ni bora hata nikanunua hata mifugo nikapeleka vijijini kwa wazee wangu huko wakafurahi. Lakini sio kwenu.
Naona unataka kujisahau. Yaani unataka kujisahau kwamba mimi hata kipindi kile unanifuata unanidanganya danganya nikakwambia hivi, mimi nafikiria nataka niwe Beyonce, nani? Rihanna. Umejisahau. Saa hizi unaanza kuniambia uone sahau kama mimi nimekuzalia watoto. Unanifanyia hivyo wewe kweli? Unanifanyia hivyo? Wewe subiria. Wewe subiria tu.
Mimi nikikwambiaga hivi subiria, ujue kuna kitu changu cha msingi niko nakifikiria kichwani mwangu, lakini wewe ujuagi tu.
Sasa nenda kawashe jiko tuwapikie watoto wale.
Majaliwa, wewe ponda ponda mboga ukapike. Mimi leo sipiki, nimeshasema hayo mamboga sipiki.
Mimi nipike. Kwa hiyo wewe upiki, nani anapika?
Hamna. Nimekosea tu. Kwani nimesema sipiki? Yaani nimesema naenda kupika sasa hizi.
Wewe?
Jakukaya.
Jawiza no.
Karibu sana.
Waweja sana. Habari za hapa nyumbani kwanza?
Hapa hambo hambo.
Kwema.
Kwema kabisa.
Sawa sawa.
Ndio.
Bana, mimi kwanza nakushukuru sana kwa company ulionipatia.
Sawa sawa.
Kwa sababu umenipa kampani moja kubwa sana, sikutegemea.
Sawa sawa.
Japokuwa kuna kipindi ambacho nashindwa kukurudishia kwa wakati, lakini ese
Hayo maswala bana. Majaliwa bwana, wewe sisi tumetoka mbali. Tumetoka mbali sana Majaliwa. Unajua maswala madogo madogo kama hayo, unapokuwa unakuja hapa unajielezea shida na kupa, unaenda huko mjini unafanya mambo yako, lakini mara wakati mwingine unachelewa kunirudishia fedha zangu. Hiyo sio swala la muhimu sana. Cha msingi Mungu mwenyewe ndo atakayenilipa. Wala haina haja sana ya kuweza kunung'unika sana kwenye masuala kama haya, masuala ya fedha. Vitu vidogo sana hapa duniani. Kishinda kunilipa wewe Majaliwa, atanilipa hata Mungu.
Ni kweli. Pia nilikuwa nina ombi jingine.
Aha.
Unajua mimi ni mwanaharakati wa mambo ya siasa, hasa katika kuwania uongozi. Kama unavyosikia sasa hivi kuna tetesi za viongozi, na mimi pia kiongozi mmoja hapo ajaye. Sasa nilikuwa naomba kampani yako pia. Tupiane kampani kidogo tufanikishe malengo yetu na ndoto zetu pia.
Haya mambo haya Majaliwa, matatizo wakati mwingine unayaleteleza wewe mwenyewe. Siasa na masuala ya aga masuala ya uongozi unaamini kabisa wewe?
Kwa sababu Mungu kaweka mbegu ndani yangu mimi ya uongozi. Kwa hiyo lazima niitendee haki.
Majaliwa, unataka kusema kwamba wewe Mungu amekuotesha uongozi?
Sadakta. Yaani hiyo ni sahihi kabisa.
Majaliwa, nani kakudanganya? Mungu amekuotesha uongozi kweli, uingie kwenye siasa kweli? Mungu huyu huyu Mungu. Hii si mimi naona Majaliwa ni ndoto za mchana mchana kabisa. Wewe unashindwa kufanya kazi kweli Majaliwa, ukapata hela kweli Majaliwa? Kwa nini usitumie hizo nguvu ulizokuwa nazo? Tukaenda pale ziwani, eh? Tukavua samaki, tukapata masato yetu, tukawapeleka mjini pale, tukauza vizuri kabisa. Inashindikana nini? Wewe unaona jinsi mimi ninavyoishi hapa. Na fedha zangu, na kila kitu changu kwa sababu ya hiyo hiyo samaki. Wewe unashindwa kweli kufanya biashara ya samaki kweli, wewe na nguvu zako kweli?
Upo msemo mmoja, kitabu kimoja cha mwandishi mmoja anasema kwamba Hata kama giza liwe kubwa kiasi gani, ina misukosuko vipi, patakucha tu.
Majaliwa, Majaliwa wewe, Majaliwa wewe. Umeshaanza kuamini na makaratasi wewe. Unaamini na makaratasi? Mimi bwana makaratasi, na karatasi pekee nayo liamini mimi ni fedha tu, fedha tu. Fedha ndio itakupa majibu. Unaanza kuamini kwenye makaratasi? Eti mtu kaandika vidududu vyake huko na wewe unaanza kuviamini. Siasa ni mchezo mchafu. Chafu mno, mchafu sana. Wewe unashindwa, wewe unaendelea tu kuchezea chezea mchezo mchafu. Wewe ushaambiwa siasa mchezo mchafu. Wewe unaendelea kuchezea. Unapenda uchafu.
Hujajua utamu wake. Yaani ni sasa kusema kwamba mtu ambaye hajajua thamani ya chungu kamwe hawezi akakitunza. Umenipata? Ni kama mtu ambaye kaumia na kidonda hapa. Wewe ulioko huwezi kujua maumivu ya kidonda. Ila mimi ndo nasikia maumivu ya kidonda.
Wewe ni hata ulete hata mamistari yako, mamistari yamejaa diaba lintola hivi. Uweze kunibeba mimi kama mtoto ukanipeleka kwenye masuala ya siasa. Haiwezekani. We tunza fedha, tengeneza fedha. Fedha ndio kila kitu hapa duniani. Sasa wewe muangalia. Leo hii ukaenda kutengeneza fedha zako pale ziwani. Sawa, unajifanya wewe unapenda, umeitwa na Mungu kwenye masuala sijui masuala ya uongozi. Fanya wewe tuende sasa pale ziwani pale. Nikakupe kitengo Majaliwa. Eti Majaliwa.
Sasa kama wote tukiwa wavuvi, nani atakuongoza wewe?
Mimi katika maisha yangu yote fedha ndio kiongozi wangu. Fedha ndio ambayo inaniongoza mimi. Nikiwa sina fedha, naenda kuzitafuta na zinyenyekea, nikizipata nazitawala. Huu unakaa unawaza eti kuongoza. Muongoze na kwanza tuongee tu ukweli Majaliwa, tuongee tu ukweli wa Mungu. Wewe sio kwamba unatafuta uongozi mradi eti Mungu kakuita. Wewe tuongee tu ukweli, unatafuta uongozi upate yako wako kahera. Hapo ndio kana kukusumbua wewe. Tuongee tu ukweli hapa Majaliwa. Kama nakosea Majaliwa useme. Hii ni kafedha tu. Sasa kwa fedha mpaka uanze mpaka upewe kula kweli?
Haina haja ya kuhesabu na kuamini bwana.
Hapana, lakini kuhakikisha ni muhimu. Angalia, hesabu ndugu yangu.
Macho ya watu.
Basi nashukuru. Asante bwana. Kama unaniamini hamna shida, nashukuru.
Kitu sawa.
Sawa sawa.
Subira. Subira. Njoo mama.
Sawa, mimi nashukuru, si ndio nani mwenyewe bwana?
Ndio binti yangu huyo.
Sawa.
Subira. Huyu ndio unakwenda naye. Unakwenda kutafuta elimu. Naomba umsikilize kwa kila jambo atakalokuwa akikueleza. Na kila kitu atakachokuwa kikufundisha, basi jitahidi mjomba wangu wewe unafundishika. Sijui umenielewa? Hii ni bahati kubwa uliyoipata wewe, uende ukapata elimu ya kutosha. Elimu ndio ufunuo wa maisha. Sijui unanielewa Subira? Yaani usiwe una mawazo, yani usinikumbuke hata mimi mjomba wako. Sawa? Sababu mikono ya huyu bwana ni mikono salama Subira. Yaani kwa utaishi vizuri, pengine hata kuliko hapo ulivyokuwa unaishi. Kule kutakula vyakula vitamu vitamu Subira, sawa? Mimi bwana sikucheleweshe.
Nashukuru.
Sawa sawa.
Haina shida.
Haina neno.
Niamini.
Mambo ya hela.
Weka vizuri baba. Pesa hii baba.
Mzigo umekaa.
Pesa hii. Asante.
Subira.
Basi tunashukuru.
Haina neno.
Tunashukuru.
Ndio.
Baba Tereza. Baba Teri. Samahani. Baba Teri. Baba Teri.
Bwana, mimi sijisikii sasa hivi, sijisikii.
Ah, kumbe ndo umeanza hivyo. Subiri utajileta tu. Nimepata kumbe zile habari zako kumbe ni za ukweli. Kama umeshaanza hadi kunionyeshea ndani. Zamani mbona ukuaga hivyo, nikikwambia tu mara moja unakubali, lakini saizi imeshakuwa shida hivi kweli mpaka mimi nianze kukubembeleza na kubembeleza kwenyewe utaki kweli. Baba Teri, kweli.
Hebu acha ushahidi wako.
Tuliza mapigo ya filigisi. Usikilize masaa hata ile neno mbili. Eh? Masaa yanasimika kwako. Yote filigisi yote mimi naosa kwako. Mimi nataka ingie ndani ya kifua yako hiyo. Atulie. Apate ile burudani ya maisha. Mimi nataka awe Adam na Eva. Patia nafasi lakini. Nataka awe na wewe Adam na Eva, najua. Akae pamoja. Ashiriki mambo yote yale muzuri. Sawa? Kubalia Masai. Sawa? Mbona yuko anatazama bila anataka akisi kidogo? Eh? Anataka akisi. Patia nafasi lakini.
Umemaliza?
Yeye anamaliza.
Yaani unaongea, unaongea, unazunguka, unaenda hivi, unaenda hivi. Kumbe unataka kuniambia maujinga ya hivyo.
Ujinga gani?
Eh? Kumbe ndio ulikuwa unataka kuniambia maujinga ya hivyo.
Ujinga gani? Mimi nataka apatie ile maisha mzuri.
Umenoa. Umenoa, nikwambie wewe umenoa. Hebu tena nipishe huko.
Mbona nakuwa mkali? Eh? Mbona nakuwa mkali? Anameza pilipili.
Hivi wewe.
Eh? Na nataka kuvuruga kitu. Mbona nakuwa mkali vile?
Mbona mjua Majaliwa wewe? Eh?
Majaliwa kitu gani? Mimi najua ile mmoja. Ile ya serikali anaongoza ile serikali. Anajua hiyo moja, ile nyingine mimi hapana kujua. Kwanza huko polini hapana kukaa ile. Kule anakaa kwa ile mazingira ya mvuto. Wewe anajua Molinge? Anajua. Le mama anajua. Anamiliki Serengeti. Serengeti kule swala anapangisha simba yote iko kule. Hata ile mzungu ya kutoka Ulaya anakuja pale. Anajua Tanzanite. Hekali 1000 Tanzanite. Anamiliki. Asali iko mingi sana. Samuli, maziwa yote ile. Mimi anamiliki kule. Mimi nataka badilisha maisha yako yote. Hata ile meno yako tunaweka Tanzanite. Hata ile kucha tunaweka Tanzanite.
Kwanza jina maviatu yake.
Anataka kuleta vurugu. Anataka masalau.
Taku jioni.
Sikia, mimi anaua simba polini. Anaua simba anakula na ile mlija. Hakuna kuogopa. Simba anafanya supu. Sawa?
Nimeshakusikiliza sana. Sawa? Naomba nikwambie hivi. Ninaomba nikwambie hivi, nikupe taarifa. Hizi habari zote nitaenda kumfikishia mume wangu Majaliwa. Ndio utakuja kujua kwamba Majaliwa ni nani kwenye hiki kijiji. Yaani hiki kijiji wakinaongozwa na watu hao wawili. Majaliwa, Tabu. Sasa utakuja kujua.
Mimi Majaliwa atanitisha kitu gani? Hii kweli mtoto anakataa Masai. Tazama ile mtoto anatingisha kweli. Amefungasha musiko. Mimi akipata hii mtoto atakula samuli maziwa kweli. Ah! Haki ya mama. Hata ng'ombe ya 1000 mimi napatia tu anakuwa mtoto wangu. Mimi nikipeleka Arusha hii atakuwa mzuri kweli. Patia hata ile busu, haina shida.
Kiongozi bora ni yule anayejali, anayetimiza ahadi za wananchi katika muda mwafaka. Kuna mwandishi mmoja kitabu anaitwa Kenneth Okonkwo alizungumza kwamba if you want to get something which you want to get, you must first decide on what you're doing. Na ndio jinsi kama ilivyo. Lazima na mimi niwe kama Angeline Mabula. Ni kiongozi ambaye anatimiza wajibu na mwadilifu katika utendaji wa kazi. Nimtizama mabarabara, maji, umeme sasa hivi safi kabisa, hospitalini hakuna shida yoyote. Jamani, kila unapopita kiongozi husifika kwa jema alilolifanya. Na mimi na imani Mungu kaweka kipaji mimi ndani yangu ya uongozi. Ila tabu. Tabu.
Kwa nini umekuwa mtu wa kunirudisha nyuma maendeleo? Kwa nini umekuwa mtu wa kunivuta shati ili nishindwe kutimiza ndoto zangu? Hapana. Hapana. Nitahakikisha ninapambana kwa hali yoyote. Fanikishe ndoto zangu.
Sasa wewe umeshakuwa sasa. Na hii ndio nilikuwa nakwambia sasa ndio shule hii. Sawa? Sasa wewe hapa uchukua majukumu yako sasa kama mwanamke. Nafikiri sasa umeshaelewa nini cha kufanya mwanamke kama mwanamke. Sawa malkia wangu? Umeshakuwa sasa. Alafu mbona kama pete yako iko wapi sasa? Mbona mimi ya kwangu hii hapa? Au umeweka chumbani? Basi twende, haina shida malkia. Haina shida, twende tukachukue. Wewe sasa hivi ni mke wa mtu. Twende bwana. Basi. Nyanyuka basi mama wangu. Yuko chumbani? Haya mama.
Una matatizo gani? Una nini?
Nimetapika.
Usijali. Hizo ni dalili tu za malaria. Sawa?
Malaria?
Kwa sababu dalili moja wapo ya malaria ni kutapika na kuchemka. Usijali, nitakununulia dawa.
Usisumbue kununua dawa. Sina mimba.
Eh? Tabu, una nini?
Sasa wewe hapo unashangaa nini sasa?
Mimba. Umejuaje kama ni mimba?
Unajuaje kama na mimba? Mimi sinajua dalili zangu za kuwa na mimba. Au unachoshangaa ni nini sasa? Mimi nikajua hata nitakwambia nina mimba utashangilia.
Eh? Ah.
Sasa mtu eti anashangaa yeye na wakati yeye ndo amenipa hiyo mimba. Kwani hiyo mimba mimi nilijipa mwenyewe? Wewe mwenyewe si ulikubali? Bado ufurahie mvua inanyesha kwa sababu tumepata dume lingine. Dume ambalo litalisi mang'ombe. Wewe katoto tu kamoja ka kiume, mengine yote ya kike. Tufikishe mtoto mwingine wa tano kwenye familia yetu.
Wewe Tabu, wewe ni mtu mzima. Unajua kabisa kwamba hizi siku ni za hatari, hizi siku si za hatari. Akili unayo hiyo. Wewe Tabu, wewe unapachika bandua, pachika bandua. Kadogo kamefuata, kamefuata kingine, kamefuata kingine. Maisha tunaoishi haya. Wewe Tabu, wewe hivi kwa nini unataka unitese kiasi hichi Tabu? Sasa mama, mimi nimechoka. Nimechoka kabisa. Kila siku nakufundisha uzazi wa mpango, jinsi ya kuweza kuishi ili watoto wao na akili nzuri, ili kusudi sisi tupate maendeleo baadaye. Wewe pachika bandua, pachika bandua. Inawezekana kweli? Umekuwa mashine ya kufuatia tofali wewe.
Wewe mambo ya uzazi wa mpango, lakini si hata Biblia yenyewe imesema hivi hivi eti ukienda duniani na mzaliane.
Mzaliane, wewe unajua kuna kuzaliana? Ndio tuziane kwa staili hii.
Sasa haya ni mambo ya wazungu. Alafu hayo mambo ya wazungu hayo ni mabaya nikwambie. Wewe aendekezo utakuja uone, atakuja yakuache. Yatakuacha kabisa.
Sasa unaona akili yako?
Yaani siku zote kwamba wewe una akili ndogo kufikiria. Tuna ndoto nyingine kubwa hapa, tutafanikisha lini?
Niache bana, mtoto hataki kelele.
Yaani kwa jinsi mimi ninavyokuambia ni hivi unavyoonekana. Yaani kabisa mimi nakuona kabisa ni mheshimiwa tayari.
Kweli.
Umeona rafiki?
Hata mimi naona yeye anakuwa mheshimiwa.
Kabisa.
Hii.
Kwani usigombee?
Kweli gombea.
Yaani hii nafasi ni ya kwako.
Yeye anapata uongozi, maisha anakuwa mzuri zaidi. Kweli.
Kabisa.
Unajua nini vijana? Unajua siasa ni mchezo mchafu sana. Sana sana. Msije mkajiingiza vijana. Ni bora tufanye kazi, tutumie nguvu zetu tufanye kazi ili tuweze kupata fedha. Unajua siasa unaweza ukajiingiza kwenye siasa afu ukajikuta huna kitu kabisa. Yaani umeshaishiwa kila kitu. Sasa nyinyi mnakuja mnasema kwamba siasa ni kitu cha msingi. Kuna msingi gani kwenye siasa jamani? Hebu acheni kuwa mnajiingiza kwenye matatizo makubwa sana jamani. Siasa ni kitu cha mwenda wazimu.
Unajua mimi mpaka dakika hii wewe ndio unastahili kuwa katika hili eneo.
Kweli.
Kuanzia leo jinsi ulivyo. Nataka nianze kuona kuta mheshimiwa.
Kweli.
Unajua wewe ni mtu kidogo una fedha. Alafu yule Majaliwa ana njaa.
Aila Kweli ile hapana, atakula kila kitu.
Utakuja tuweke mtu ana njaa. Atatuibia hela zetu, yule atatuibia hela. Lakini tukikiweka wewe ukakaa ushirikiane na mama.
Haki ya mama.
Tizama mama alivyofanya maendeleo hapa.
Ile mama Angelina. Tazama hata ile hospitali ile. Analeta ile gari anazungusha taa ile. Ile anaita. Hata huduma wala huduma anakuwa mzuri. Ukienda pale anahudumiwa mzuri.
Sasa kuna kitu kimoja hamjakielewa. Hayo maendeleo unayoyasema ya mama sio maendeleo ya mama, hayo ni maendeleo ya fedha zetu za mfukoni. Sisi wafanyabiashara ndio ambao tunalipa kodi, wao ndio wanaweza kufanya haya maendeleo. Oh, kwani mama ushawahi kuona hata siku moja ameingiza hela kwenye pochi yake akatoa alafu akafanya biashara hizo za maendeleo? Haya maendeleo ni ya kwetu, ni kodi ndugu yangu, kodi.
Lakini yeye ndio anazisimamia vizuri fedha zetu na anahakikisha zinafanya vitu vinavyotakiwa.
Kweli. Nafanya
Na nikwambie kabisa, kama nao ukiingia katika hii nafasi, tukimtoa yule mpuzi yule Majaliwa tukamkanyaga, ukaingia wewe, mimi nakwambia hapa moto tutapata umeme, barabara, hiki kijiji chetu kita.
ile kweli.
Na wewe kama mzawa ukikaa katika eneo hili ukashirikiana na mama, mimi nakwambia tunapata umeme, tutapata barabara. Masai naongopa.
Kweli. Mama anakuwa mzuri.
Sikiliza nikwambie Masai.
Gombea rafiki. Kula rafikia. Wasiwasi gani?
Nyumba hadi nyumba, mtaa kwa mtaa, hatumtaki yule Majaliwa bwana.
Kula rafikia. Kweli. Majaliwa kitu gani ile?
Sasa ngoja niwaambie kitu jamani, kwamba uone kwamba ni siasa ni kitu cha ajabu. Huyo Majaliwa mwenu, huyo Majaliwa ambaye mnamsema Majaliwa, kila siku anakuja kwangu kuja kutafuta hela.
Ile
Hela, anataka hela aweze kufanya kampeni. Sasa huyo mtu unaweza wewe kama kijana kuweza kung'ang'ania masiasa ukang'ang'ania masiasa ukaacha kutumia nguvu zako kweli eh?
Anakuja anaomba msaidie. Anakuja anaomba anataka msaidie.
Ile haiwezi ile. Ila rafiki, kiongozi, kamata ile kiti.
Yaani wewe kama unahitaji fedha, ungana na mimi. Yaani ungana na mimi, vijana mna nguvu, mna uwezo wa kufanya kazi.
Shida sio fedha. Shida sio fedha. Shida ni kwamba tunataka mtu atakayetusaidia katika hiki kijiji, na wewe ndio Simba.
Hapo ndo mnapofeli nyinyi. Nyinyi mnapenda sana misaada. Msipende misaada, nguvu tunazo. Unategemea nani aje kusaidia? Yaani wewe una ziwa tunalo, Mungu ametupa. Kwa hiyo tusiingie ziwani pale tukavua sato, tukakusanya, tukapeleka mjini, tukafanya biashara, mambo yakawa vizuri kabisa.
Rafiki, nitafutia kazi ile ingine. Ile asiwa, mimi anaogopa samaki mimi atameza. Kweli kama kazi ingine mimi atafanya.
Wamasai sasa hivi hadi wanasafisha hadi kucha za watu. Tatizo ni nini?
Hapana, mimi ataharibu mila.
Masai ni nini shida? Wewe wa kiume unatakiwa uende kuingia ziwani.
Kweli. Patia kazi ingine.
Masai, mimi wewe nilikupa kazi ukaishindwa. Bora tuingie tu pale. Nilikupa kazi ya kutafuta ile dawa umeishindwa kabisa Masai.
Mimi anapatia tiba lakini ile ingine mimi haiwezi kweli. Mimi ana asali. Ile dawa ya hivi hapana. Kitu mimi anataka azungumze kitu kimoja. Tafutia tu wateja. Ni dawa iko anaboresha yote sasa hivi. Dawa yote mimi anapata. Mimi anatoa dawa, sawa? Sikiliza. Hamu ile ya kula. Sio anakula kitu gani yote ile. Hamu ile ya kuoga. Mtu anakuwa anaoga kama hata ile mtoto wako anasulula pale anacheza kuoga anaogopa. Patia ile dawa. Anakuwa msafi kama malaika.
Kitu kingine dawa ile ingine, hata mwanamke ile anakuwa anapiga sana. Muda ule anakuwa anakaangisha ile kitu ile chakula mzuri mzuri. Maisha yanaenda. Show ya kibabe pia dawa iko. 24 hours saa 24
Masai nyinyi ndio mnajuaga dawa za hivyo tu.
Aralifu mila.
Mnashinda kuchanganyikia fursa vijana. Hizi ndio fursa Mungu ametupa ziwa. Vijana nyinyi mna nguvu, mnashindaje kutumia hizo nguvu? Ero.
Mimi tafutia kazi nyingine kama ile ya ulinzi, mimi ataweza.
Alafu sikiliza, hiyo wala ina shida. Tafutie vijana wengine kama 10 hivi, tuunde ka group, tuingie pale ziwani, mtoni pale tuvue samaki.
Wewe tena?
Haina shida.
Hii bwana, tufanye haya mambo, tuweze kufanya maendeleo. Maendeleo ni ya kwetu sisi binafsi. Usikae chini uanze kuwaza eti maendeleo ya sio mwana Marundi kule. Wewe kaa mwenyewe uwaze maendeleo mwenyewe bana.
Kwanza na kweli.
Yaani nilivyotoka kule nyumbani nilijua tu, yani kama leo nitakutana na nuksi njiani. Yaani ni nuksi. Wewe unajikinga nini? Unaweka linzinga la nini bana?
Dada samani, kwani ugomvi na wewe?
Yaani hivi wewe kabisa, wewe ni wakwenda kabisa, unaenda kabisa umelizika. Au labda ukajua kwamba mimi sitojua. Mimi ndo tabu. Yaani kila siri ya kijiji hiki lazima ifike hapa mapema.
Sasa umejua nini?
Yaani na hii nguo unavyoiona hii nimeivaa kwa ajili yako. Mume wangu alininunulia, yani mtu akinikorofisha na navaa hii. Yaani nikawa natembea mtaani nimevaa hii.
Kwa unavaa kwa ajili yangu ya nini sasa?
Ndio nimeshakupata. Yaani wewe ni wa kunifanyia hivyo kabisa, yaani unaenda kabisa, unaenda kabisa, unaenda kabisa umelizika na moyo wako. Kweli?
Naenda wapi dadangu? Mbona sikuelewi? Sina pa kwenda.
Najiongelesha tu.
Nimezaliwa Igombe. Nimesomea Igombe. Ni kila kitu ninachofanyia ni hapa hapa Igombe. Nitaolewa Igombe, nitazikiwa Igombe.
Nimesomea Igombe, nimezaliwa Igombe na kuzikwa Igombe. Ndio maana umebakia na mambo ya kubeba tu waume za watu. Yaani asubuhi, mchana, jioni unabeba tu waume za watu.
Huyo mume aliyeandikwa kwamba huyu ni mume wa mtu na huyu si mume wa mtu, naomba unionyeshe.
Hey.
Naomba unionyeshe na huyo mume wako nimfuate.
Mungu, Mungu, Mungu.
Imeshakuwa tabu tabu mtaa mzima tabu. Unikome nakwambia. Sitaki.
Naona wewe rudi hapa.
Hebu unanitafuta nini wewe?
Kwani unaona nitafuta nini?
Naomba uniache, nina kazi nyingi za kufanya.
Tena naona unanipandisha mashetani.
Unasogea. Sogea. Unang'ata. Ah! Unang'ata. Unang'ata. Mbuzi wewe. Na nenda kuweka maji yako. Subiri. Nakwambia acha maji yangu. Acha. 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 Chenzi wewe.
Malaya ni mwanaume wako tena
Malaya mwenyewe. Mbuzi ulikuwa umeenda kufanya nini
Aliyekusababisha uende kujinga kufanya mambo ya kijinga kijinga ni nani?
Ama baba Tela amenisingizia.
Kazungu atanisingizia mimi. Unaenda kwa Nini nakwambia? Ndio. Wewe unasema sio Nakuuliza una mtu gani usisikia? Ujinga unafanya unasababisha maisha yangu. Nashindwa hata kuendelea kwa sababu yako wewe. Ndoto zangu zinatoka kwa sababu yako wewe. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Kaa hapo, unaenda wapi? Sogea huku. Ujenge na ukae hapo hapo. Nakwambia hivi. I said nitakuvunja. Nitakugaragaza na ukae huko. Nakufungia humo.
Sasa mama, mimi nimekuja sasa unipe ile shida yangu ile nilokuambia, kwa sababu mimi na shida kweli, naomba tu nikopeshe mama. Nikimwambia hivi Majaliwa, Majaliwa nikopeshe hela, anikopeshe. Majaliwa basi nipe, niwape watoto. Yaani watoto eti, yaani wewe mama, mimi na shida, nikwambia hapa kijijini mimi ndo na shida. Yaani sio kwa nini tu mama aliniita mimi tabu. Mpaka kweli nimekuwa na tabu. Yaani hawa watoto wakienda shuleni hata hawaendi hata na hela, lakini watoto wenzao wanaenda na hela. Mimi mwenyewe kila siku tunakula masangala masangala. Nikimwambia hivi Majaliwa nipe basi hela tununue sato, hanipi. Nikimwambia hivi katege basi sato, ategi sato, analeta tu masangala. Sasa mimi masangala nimeshachoka, angalau hata wewe mama nimeona hapo uko unapika sato. Naomba tu nikopeshe kama nilivyokuambia, nina shida.
Kukopesha na kopesha kweli, lakini siwezi nikakukopesha bila mume wako. Nenda ukamwambia huyo Majaliwa uje naye au yeye mwenyewe aje. Sawa?
Yaani mpaka Majaliwa.
Sasa bila Majaliwa nitakukopeshaje bila mume wako?
Ah, kumbe Majaliwa anakujaga hapa. Kumbe ndo mipango yenu. Mnaambizanaga hivi, mimi nikija kukopa hapa hela uninyime. Kumbe wewe mama wewe unamchukuaga Majaliwa eti. Ndio maana Majaliwa unampaga vihela hela, Majaliwa analinga, mara ananiambia nenda mjini, kumbe anakujaga hapa kwako. Hebu simama kwanza hapa. Huyu mama anijui.
Kumbe wewe binti una matatizo kiasi hicho.
Yaani kumbe wewe mama unijui na unanijuaga, nakwambia hivi unanijuaga hapa kwenye mtaa mimi ndio tabu. Joseph, pita huko.
Nendeni, nendeni na tabu zenu, nendeni.
Yaani wewe mama nikwambia hivi na unijui. Yaani unijui mimi ndio tabu nakwambia wewe mama unijui. Kumbe wewe ndio unakujaga Majaliwa unamwambia hivi, unampa hela, wewe ndio unajifanisha hapa hela mtani, kumbe una hela. Hauna hata hela nakwambia wewe hauna hela.
Tuende binti, nendeni. Nenda na watoto wako, nenda, nendeni, nendeni.
Niache, niache. Hebu simshike. Kumbe wewe yani wewe kumbe wewe mama wewe ni mchawi. Kwanza niliambiwaga hivyo wewe ni mchawi. Unakujaga kutuloga pale nyumbani kwetu nimeshajua. Na tena hivi uniambie hivi unikome na tena yani hivi usipite hata kwenye ile njia yangu usipite. Twende, tangulieni, tangulieni twende.
Ndio mama, nimeitikia wito.
Sasa mwanangu, nataka nikwambie kwamba leo asubuhi mke wako kaja hapa nyumbani kukopa hela. Nikamwambia siwezi nikakukopesha bila mume wako.
Tabu amekuja hapa?
Kaja hapa kanitukana sana kiasi cha kwamba hadi kaniozesha kwako. Sasa mimi naona bora tusitishe mambo ya kukopeshana tena iwe mwisho.
Ha?
Tuishie hapa babangu.
Mama, mimi niombe samahani sana. Niombe samahani sana kwa yote ambayo mke wangu ameyatenda hapa. Mama, wewe kwangu ni msaada mkubwa sana. Mchango wako unaotoa kwangu mimi kwa lengo zima kuweza kufanikisha malengo yangu katika uongozi hapa kijiji. Mama, wewe ni muhimu sana.
Kwa kweli kanizalilisha sana. Mimi ninavyoishi na nyie ni kama watoto wangu na yule ni kama binti yangu. Lakini kwa hiki kitendo alichokifanya leo nadhani imefikia mwisho.
Mama, mimi niombe samahani kwa niaba ya mke wangu, yale yote ambayo mke wangu amekutendea.
Sawa baba, nimekuelewa. Kaliongelee na mke wako, ila iwe mwanzo na mwisho. Akirudia tena kwangu itakuwa ndo basi.
Unajua bwana mdogo, ninafahamu kwamba una vyeo hivi lakini mimi acha nikuite bwana mdogo. Hivi ninapokuona wewe na akili yako na mawazo yako na hayo macho mawili, ukiangalia mimi unavyoniona nilivyo, unanifikiriaje katika mawazo yako wewe? Unaniona kama mjinga fulani hivi, yani sielewi kitu. Unanifikiria nini? Nashindwa kukuelewa.
Unajua sijakuelewa kwa sababu umeniita nami nikaitikia wito. Nikasema nakwenda kwa mkwe wangu ambaye nimemwezesha binti yangu. Sasa nashangaa unaniambia maneno siyaelewi, au labda kuna wanadamu wameshapiga piga fitina ili watugombanishe mimi na wewe.
Kwa hiyo unajifanya kama huelewi kwamba hujui kitu. Kwa hiyo mimi na wewe, nani anapaswa amwelewe mwenzie? Nakuuliza. Yaani unaniuzia mbuzi kwenye gunia alafu unasema unielewe? Mimi nafikiri wewe unitambue. Unielewe eh? Na mimi nasema kama unielewi, nachotaka kwamba rudisha fedha yangu. Chukua mzigo wako.
Unakosea, unajua. Mimi na wewe hatuwezi tukashindwa kuelewana kwa sababu tumeshakuwa familia hii, familia moja. Una damu yangu, tukaungana, tukawa muunganiko mmoja. Alafu na isitoshe, kabla hata hujaja kumposa binti yangu, mimi nilipata taarifa zako. Nilipata sifa zako kede kede. Nikasema Mungu mkubwa, hii riziki yote imezunguka huko, imezunguka, mwisho siku imekuja kwangu. Na mimi nikasema nakupa mtu aliye sahihi kwenye maisha yako. Yule binti alikuwa bado yuko safi, binti bado kigori kabisa. Nikasema huyu bwana kwa jinsi ana heshima yake hapa, natakiwa ndio awe wa kwanza kuvunja kikombe cha huyu mwanamke. Unajua haya mambo madogo tu tunakaa chini, mimi na wewe tunazungumza. Yule ni mtoto mdogo. Hawezi kutuzidi akili sisi watu wazima. Ni vitu tu tunakaa tunazungumza. Yule mimi nitaongea naye yule. Nitaongea naye kabisa vizuri. Yule niachie mimi.
Mimi naona wewe unitambui. Nasikia? Wewe unitambui. Unaiona hii pete? Unaiona vizuri?
Ndio.
Sasa usifikiri bure. Umeshanipiga upande mmoja, alafu unanigeuza upande wa pili, unadondosha maneno yako kama asali kwamba unaweza ukanishawishi. Nachokutamkia mimi wewe, nasema rudisha fedha yangu, chukua huyo binti yako, sina kingine.
Fedha, madeni baba, madeni.
Sikiza, sikiza kwanza. Kumbe fedha yangu ilikuwa kwa ajili ya shida zako, yale madeni unaozungumza, lakini ukuja kwa ajili ya maelekezo yale tuliyokuwa tumekubaliana. Ulichokuwa umelenga wewe utatue matezo yako. Ndio maana nasema hivi, sihitaji maelezo mengine. Unielewi wewe. Mimi naona wewe bwana mdogo unielewi, japokuwa nimesema una vyeo hivi sawa, Lakini achana na hicho cheo cha kwanza. Mimi nazungumza kwamba wewe ni bwana mdogo, rudisha fedha yangu, chukua mzigo wako. Hilo ndo nalotamka.
Majaliwa, nimewaita hapa mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kijiji hiki, wewe na mke wako.
Naam mama.
Nyinyi mmekuwa kama gumzo hapa kijijini, yaani kila panapokucha ni wewe, ni Majaliwa na Tabu, Tabu na Majaliwa, yaani ni nyinyi tu ndio mnaosikika katika kijiji hiki. Tumewachoka na kelele zenu. Sasa basi, nimechukua jukumu hilo la kuwaita na kuja kuwaambia kwamba sisi katika kijiji hiki hatuwataki haraka iwezekanavyo, kwa sababu mmeshatuchosha, imekuwa ni kero.
Mwenyekiti, niombe samahani sana sana kwa yote ambayo yametokea hapa kijijini, kwa sababu aidha ya kwangu au ya mke wangu mimi. Mwenyekiti, nikitoka hapa nitakwenda wapi tena pengine mwenyekiti?
Nyinyi mmekuwa na matendo machafu sana. Mke wako ni mgomvi, mara akaenda visimani huko anapigana na watu, mara hivi. We mwenyewe ulimpiga kipindi kile hadi ile mimba ikatoka, ukamsababishia kabisa. Na tuwashukuru tu madaktari wa Karume na manesi ndo waliosababisha hali ya huyu binti ikawa shwari, japokuwa mimba ilikuwa imeharibika. Tuwashukuru sana na tumshukuru uongozi wa Angelina, lakini usingekuwa uongozi wa Angelina Mabula, sasa hivi mtoto ungekuwa umeshafungwa. Kumbuka kabisa kwamba wewe ulimpa mimba binti huyu akiwa shule bado mdogo, lakini kwa sababu ulikuwa ni uongozi wa kipindi kile, lakini bado mpaka hapo haujajifunza tu, unaendelea tu. Wewe usiseme unataka kuwa kiongozi. Hivi utaongozaje kweli jamii ya watu hii wakati wewe kwako pamekushinda? Kiongozi bora ni yule anayeweza kuisimamia familia yake kwanza, ndo atoke na huku nje atuelimishe. Sasa wewe unataka kuwa kiongozi kweli, familia yako tu yenyewe imekushinda, huo uongozi utauweza?
Mama, mimi na imani uongozi na uweza. Bado na imani kwamba Mungu ameweka karama ndani yangu mimi. Yale yote ambayo mke wangu ametenda, mama yangu, naomba unisamehe. Nivumilie. Sawa. Mimi nitaenda kurekebisha muda sio mrefu mama yangu.
Hapana, kwa kweli.
Tabu. So unaona haya yote yanatokea kwa sababu yako wewe.
Niache mimi, sidhani kama sina la kuongea hapa, nimekaa kimya. Niache.
We Masai wewe.
Kitu gani anasema? Anataka dawa. Anaumwa. Ila wanatibu yote ile magonjwa. Yote.
Baba Tele, ili nilitapeli hili.
Kweli.
Ili.
Mimi dawa nafundishwa na mababu zetu kweli anakuwa tapeli. Kitu gani mimi anatibu akashindwa?
Hebu achana naye bwana, tuendelee.
Sio yani sio kutapeli tu hela za watu. Linatapeli hadi wake wa watu. Eti siku zile nilikutana nalo eti tukaniambia hivi. Eti wewe nimekupenda. Ili
Nakuuliza, kati yako wewe na huyu nani alimwanza mwenzie?
Mimi ndo ile anaanza. Anakuja baba yoyo, anapenda, anarejea hata ile samuli anapaka, atapeleka azungulushe kule Serengeti, anasema anakumpatia kweli. Hivi, anakumpatia kweli. Sasa naona ile mfano
Masai, unavuka mipaka.
mpaka kimataifa.
Hiyo unajua wewe, lakini unavuka mipaka. Nisikilize.
Hiyo kidole.
Mimi nimeongea, mimi ndo Majaliwa.
Sawa, hapana kunyoshea ile kitu.
Mimi ndio Majaliwa kama ulikuwa
Sawa, mimi
nipige.
nijui.
hapana kunyoshea hiyo kitu hata mimi murani.
Umenipata? Sasa tabu mama.
Yeye ndo anaweka kweli.
Wewe
Acha masalau.
ni viongo.
Acha ile masalau kweli.
Sasa nasema hivi.
Wewe anasema kitu gani?
Nielewe. Iwe mwisho kukuona mahali popote na mke wangu.
Inji anakuwa ya kwako.
Endelea.
Hii serikali ya kwako mimi hapana nataka kuona.
Njoo lipige, lipige.
Wewe
Wewe danganya, mimi natoa damu.
Leta nikusikilizie.
Mimi atachafua.
Leta nikusikilizie.
Rafiki, hii vita.
Kapige.
unajua Masai?
Sikia. Hii vita lazima Umoja wa Mataifa. Hii vita lazima Umoja wa Mataifa.
Piga.
Anachezea na morali. Mimi anaishi porini.
Umeliacha tena.
Wewe mwache, mwache.
Anageuza simba anakuwa supu anakula na mlima.
Sana silaha mwache.
Mimi anatisha na wewe.
Mwache. Twenzetu.
Mimi yote mimi atachafua. Anataka kuleta masalau.
Mimi niseme tu nashukuru sana kwa kuweza kunipatia nafasi. Unajua ni watu wachache ambao wanapata nafasi ya kuzungumza na mbunge wao eh?
Usijali mwanangu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu aliye juu.
Ndio.
Halafu jinsi wewe mwenyewe ulivyo, si uliona jinsi gani mheshimiwa alivyokupokea pale kwa heshima zote, yani sikutegemea
Ndio. Ah, wewe. Yaani mpaka nilikuwa naona aisee, mpaka nikasikia nilikuwa najisikia kwamba hapa niko wapi?
hewani. Unajua nini, nilikuwa namjaza sifa sifa, yani jinsi ulivyo wewe, akakufurahia sana na alikuwa na hamu ya kukuona. Hata mbuyu jinsi unavyouona, ulianza mdogo kama mchicha, ukaenda unapanuka unapanuka mpaka unavyouona vile.
Ndio. Ni kweli?
Hata mimi unavyoniona sikuanzia hapa.
Ndio.
Mimi nilianza kugombea ubalozi, nilikuwa balozi miaka mingi, baadaye nikabadilika nikabadilika mpaka kufikia hapa.
Nakumbuka.
Thubutu,
Sawa sawa.
ukithubutu utaona mafanikio yake.
Kwanza nimejifunza mambo mengi sana. Kuna mengi yameniasa, kunielekeza nifanyie vipi. Kiukweli hata mimi naona kabisa kwamba napata mwanga kuweza kufanikisha kuwa kiongozi bora ajaye.
Usijali,
Asante sana.
mimi nitafurahi sana kuona kwamba wewe sasa unaitwa waziri.
Ndio. Asante. Amina sana.
Sawa kabisa. Cha muhimu tu ni kuwa mtii, kuheshimu, kuwapenda watu unaoongoza.
Ndio.
Hicho ni kitu cha muhimu sana, kutimiza yale ambayo unayaahidi.
Asante, nashukuru sana mama.
Hai.
Mimi naona nisikuchukulie muda sana. Wacha nikaendelee na shughuli zingine kule mbele.
Haya, naona umefurahi sana hadi kunifikisha ndani.
Hapa tayari nimeshaengi.
Haya, ngoja na mimi niendelee na shughuli zangu ndani.
Kwa hiyo mimi unijui, si ndio?
Blaza, mimi ndo mangu kwanza kuona na shaka watu wananipiga bazi na mgongo na ninanisukuma.
Eh. Lakini kumpelekea mke wangu taarifa wewe unanijua vizuri, si ndio?
Mimi nimekuwaje?
Sasa leo utanionyesha, utaniambia mimi ni nani?
Kiwako gani? Blaza, imekuwa tena hayo?
Utaniambia mimi ni nani? Kwa nini mke wangu unampea taarifa za kijinga kijinga?
Blaza, mimi mke kwa tena.
Kaa chini, sogea hapa.
Blaza, blaza, mimi nimekuwaje tena blaza? Mimi nimetoka zangu hivi nyumbani naenda hivi tena kutembea tu.
Unataka kuniambia ndoa yangu, si ndio?
Amna blaza, nimekuwaje tena?
Una uhakika?
Blaza, mimi sijui na mama tele yote wala mke wako. Mke wako mwenyewe msimjui, natoka zangu nyumbani napita shangaa ananipiga bazi na nikalisha chini.
Nikuonyesha. Wewe unataka kupigana mimi? Nakuuliza unataka kupigana mimi? Si ndio? Sogea, unataka kupigana mimi nakuuliza? Sasa nisikilize. Iwe mwisho. Iwe.
Ndugu zangu wana Bugogwa, habari za jioni. Mimi nimesimama mbele zenu kufungua kikao hiki, na pia pembeni kwangu hapa nina wageni waliokuja kwenye hiki kikao. Kuna mwakilishi wa mheshimiwa wetu mbunge Angelina Mabula, pembeni yake kuna katibu wake. Hivyo nawaomba kama kutakuwa na maswali na majibu watatoa wao. Asanteni.
Bugogwa safi, wananchi ng'ara, makofi na vigelegele. Asanteni sana, nimefurahi sana wananchi wangu, nimewakuta mpo wa kutosha, isipokuwa wababa wameniangusha. Wababa mpo?
Tupo.
Asanteni sana, kumbe mpo eh? Asante sana. Nafikiri mimi sura yangu sio ngeni kwenu, ni mwakilishi wa Mheshimiwa Mama Angelina Mabula, mbunge wenu, si ndio?
Kweli.
Naitwa Mama Kazungu.
Haina shida.
Asante sana, nimefurahi sana kuja hapa kuonana na nyie. Lengo langu na dhumuni langu kubwa ni kuja kuchukua maoni yenu na mapendekezo ili niyapeleke kwa mama aweze akayafanyie kazi. Kwa hiyo nafikiri mpo tayari, niwakaribishe muweze kunipa maoni na mapendekezo ili tuweze kuyaandika, si ndio mama? Si ndio baba?
Ndio.
Asanteni sana, sina mengi ya kuongea zaidi na zaidi na zaidi, sipendi kuwapotezea muda. Nafikiri mnajua Mama Mabula kafanya nini katika wilaya yetu ya Ilemela. Kwa hiyo tutafanya na tutaongea yale ambayo tunaona mazuri na yale ambayo tunaona tuongezewe zaidi, tutayaandika pia ili tuweze kumpelekea na yeye atayafikisha mahali panapohusika. Asanteni sana.
Naona kuna mkono pale. Mama Esther.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Ninampongeza mbunge wangu Angelina Mabula, kwanza kabisa kututengenezea zahanati yetu ya Karume. Wakina mama sasa hivi hatupati shida. Cha pili, tuna kituo cha polisi na maji pia naona tunaelekea kuyapata, ila nina ushauri kidogo. Naomba umshauri mbunge kuhusu barabara, umfikishie ujumbe. Kwa kweli wananchi wa jimbo la Ilemela kuna shida sana ya barabara, hususani Bugogwa. Tunaomba watufikirie na sisi kuhusu barabara. Ni hayo tu mheshimiwa.
Mama Kulwa, simama utoe maoni yako mama.
Asante ndugu mwenyekiti pamoja na meza yako. Mimi hoja yangu kubwa nilikuwa naongelea kwamba ndugu mbunge amefanya mengi mazuri na tunampa pongezi, lakini kina mama kama wa kijijini tulikuwa tunaomba mkopo. Tumekuwa tunausikia mkopo kwamba mama atatupa mikopo ili tujiwezeshe kijijini ili tuweze kuinua kipato chetu, lakini mpaka sasa ni kimya. Tunasikia mikopo lakini zinaishia kwa lengo wa juu. Kwa hiyo mama kama mama atufikirie sisi wakina mama wa kijijini ili tuweze kuinua uchumi wetu. Tunamuomba sana mama yetu, amefanya mengi mazuri, Na ataendelea kuyafanya. Tunamuomba kwa hilo mama wa kijijini atuinue kiuchumi kupitia hiyo mikopo midogo midogo, tufanye ujasiriamali. Yangu ni hayo.
Tunashukuru kwa kuweza kuboresha michezo kama vile mipira ya miguu na mpira wa pete. Vile vile tungependa angeweza kuboresha tena michezo kama vile riadha, volleyball, basketball, kwa sababu kijiji chetu kimekuwa kina vipaji kama hivyo, lakini hamna sehemu za kuchezea. Vile vile mipira katika michezo ya football na mpira wa pete imekuwa michache. Tungependa angeweza kuongeza vifaa kama hivyo ili vipaji vikazidi kukua. Vile vile michezo ni ajira.
Kero yangu kubwa inayonisumbua mimi ni pale tunapokuwa tunatuma watoto wa kike mlimani kuchanja kuni. Wanapofika kule wanafanyia vitendo vya kubakwa mlimani, na pia tunapokuwa tunatoka mazingira nyumbani kuna wezi wanakuwa wanaiba. Japokuwa ulinzi polisi wanajitahidi, lakini bado tunazidi kuibiwa. Vijana wamezagaa, wamekuwa wengi, wanakuwa wanaiba vitu sana, redio zinaibiwa sana. Sasa tungeomba mheshimiwa tusaidie swala hilo ili tuweze kunusuru vitu vyetu. Tunaomba tuimarishiwe ulinzi shirikishi. Ndo hayo yangu mheshimiwa.
Asante sana.
Asante kwa kunikaribisha. Namshukuru sana Mheshimiwa Angelina Mabula kwa kutuletea kata yetu ya Bugogwa shuleni kompyuta za kutosha, alafu na zahanati yetu kutuletea usafiri ambulance, lakini ile ambulance haitoshi. Tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano atuongezee usafiri kwa pale Karume, maana iliyopo iko bize sana. Alafu kitu kingine, kwa upande wa kituo cha polisi hakuna usafiri. Askari waliopo wanahangaika, wakipigiwa simu kuna uhalifu umetokea Shibula, Kaenze Ndogo, Mwakalundi, inakuwa tabu kuwafikia kwa sababu wanatumia pikipiki, hawana usafiri. Tulikuwa tunaomba mheshimiwa uwaletee kituo chetu cha polisi Igombe, utuletee usafiri wa gari, itakuwa rahisi kuwafikia mwananchi yule aliyefanyiwa uhalifu. Nilikuwa na hilo oni.
Asante sana ile mesa pale, mimi anatazama anapatia nafasi. Anashukuru sana ile mheshimiwa Naira Angelina Mabula. Maendeleo yote anakuwa mzuri. Mimi anakuja hiki kijiji. Kitu kingine ila anashauri hii wananchi yote hii anazunguka hapa. Ubaguzi iko. Ila anasema Masai, toa ile shuka. Ave ile suruali aweke ile jinsi ingine. Mimi anadumisha mila. Wote wa Tanzania. Mimi anavaa ile suruali anapeleka wapi? Mimi anadumisha mila. Umeona? Ashauri kwamba wote ile wa Tanzania kitu kimoja awe na amani. Hata ile familia yangu mama yoyo mimi atakuja huku. Na ng'ombe yote mimi ataleta atulie hapa. Kitu kingine ile ana haraka kuongezea ulinzi shirikishi. Mimi atakuwa nambari moja. Sawa? Mimi ataimalisha ulinzi, mimi atazunguluka yote, ulinzi atakuwa pakutosha, atakuwa na amani. Watu wote ataishi kama paradiso. Amatazama hii mwisa anapiga na asimia. Kweli. Maona? Kwa hiyo amani atakuwepo, hapana shida. Maneno mingi haiko. Asante sana.
Asante sana Masai. Asante sana.
Fikisha hiyo ujumbe.
Tafikisha kabisa.
Kwa Angelina ile mama yetu.
Safi kabisa.
Haina shida.
Tumpigie makofi Masai. Inapendeza.
Kitu kingine mama tunampongeza kwa sababu ametuletea madawati katika shule yetu ya Bugogwa, lakini madawati yale hayatoshi. Watoto wetu wanakaa chini wengine, kwa sababu watoto wanavyoanza form 1 wanakuwa wengi kuzidi viti alivyoleta. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mama azidi kutuongezea madawati. Watoto wetu wanakaa katika mazingira magumu, wanakaa chini kwenye matofali. Kwa hiyo tunaomba mama aendelee kutuletea madawati ili watoto wetu wakae katika hali ya mazingira mazuri. Ndicho hicho kitu ambacho ninachokutuma ndugu mgeni rasmi, mfikishie mama ili kwamba Bugogwa wanahitaji, shule ya Bugogwa wanahitaji madawati yamepungua, japo kwa alileta lakini yamepungua, tunahitaji atuongezee.
Asante sana, andika hilo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuweza kunipa hii nafasi, na nahisi ni ya kipekee, maana nilikuwa naingojea kwa hamu kweli kweli. Kwanza Nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge Angeline Mabula, mbunge wetu anafanya kazi nzuri, inaonekana kweli, sifa na pongezi, anastahili kupongezwa, au sio jamani?
Kweli.
Lakini sasa ni kabla sijasahau hili bwana, sijui kuna hii mambo gani haya sekta sijui nini nini, wana jinsia sijui nini nini na watoto pale. Hili swala la kuna ukatili wa kijinsia unakuwepo kabisa, unafanyika. Mtu anakuja from nowhere tu eti ana uwezo, anakuja anasema bwana kuna watu, anachukua mabinti hapa anasema akawasomeshe, atawasaidia, atawawezesha kielimu, lakini mwisho wa siku unashangaa mtoto ameolewa. Mfano mzuri ni huyu kwa mzee nani huyu? Nani huyu? Mzee Jumbe, mzee Jumbe, marehemu mzee Jumbe. Alipofariki tu hapa binti yake yule kaolewa tayari sijui na nani. Sasa vitu kama hivi ningependa mheshimiwa mwakilishi, wewe ukamfikishie mama. Kiukweli ni swala ambalo linaniuma mimi binafsi kiukweli, hata na hawa wakina mama wamekaa hapa na wanaume wenzangu hapa, kiukweli linatuuma sana. Si jambo zuri, tunaomba umfikishie, alifanyie kazi masuala ya ukatili wa kijinsia. Huo ni unyanyasaji wa kijinsia. Ndoa za utotoni kwa kweli zikome.
Afu wewe Majaliwa unataka kunifanya mimi mtoto. Seti. Nimesha kuona toka jana nilivyokuacha kule ulivyokuwa umeita kile kikao cha wanawake wako, yaani wote wale tu mawala zako. Hivyo mwanaume hata hauoni aibu? Yaani nimekuangalia tu. Tumekuja eti ile jioni, eti nilivyokuacha huko. Umekuja tu niongeleshi. Asubuhi yetu hujaniongelesha. Mchana hujaniongelesha, yaani mimi mpaka nikuongeleshe.
Basi ukisome sasa.
Toka ile siku nikakuangalia tu, nikasema hivi, ngoja tu nimwache. Eti nikaenda kwa yule mwanamke tu yule anikopesha hela. Nikamwambia hivi, wewe mama nikopeshe hela. Yaani kukopesha hela mpaka mume wako awepo. Ningesema kumbe ndio maana wanajuanaga wanapeanaga hela.
Unajua Tabu, nitakunyosha vizuri. I say, nitakunyosha nao mkono wangu huu Tabu. Mimi sitaki nikupige, yani sitaki kabisa nifike mbali, sitaki. Utaona sasa unataka kunichafulia kabisa sifa.
Nipige. Nakwambia hivi Majaliwa, nipige. Sio nipige sasa.
Sogea sasa huko tuangushana hapa bana.
Kwanza anajua hata kunipiga kwenyewe uwezi. Siku zile nilivyoenda Igombe kule center, nisikie kwenye nani, kwenye redio anasema hivi, yaani mwanamke ukimpiga, Magufuli huyo akasema ukimpiga akija kushtaki utanijua. Na yule mwingine yule ndugu yake Magufuli akasema hivi, yaani wanawake nimegawa namba zote. Kwa namba zake mimi mwenyewe nikaziandika nilivyosikia anataja.
Nikaziandika na ehe, unajifanyishaga mimi nagombea. Si nagombea nini nini? Wakati yule Angelina yule siku zile kwenye kikao alipokuja kwenye kikao cha kijiji akasema hivi, wanawake oe! Nikasema oe! Akaniambia hivi, hivi wewe unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Tabu. Akasema Tabu, nimekukubali. Wewe ni mwanamke wa shoka. Mwanamke wako, mwanaume wako asipokununulia TV nani? Eti TV nini? Hivi.
Umemaliza?
Tena nataka nikwambie hivi. Yaani mimi mwenyewe usinione mimi mbaya. Mimi natongozwa wewe. Na nikwambie hivi, nimetongozwa na mwanaume. Yaani wewe mwanaume kaniambia hivi, yaani mimi nitakuhudumia kila kitu. Nitakupa kila kitu unachotaka. Akaniita majina ya Kiingereza. Eti unakaga hapa unanitukana. Mimi nimesoma. Sio ni nini? Lakini yule baba akawa ananiita. Ananiambia hivi. Yaani
Hebu jisikie unavyozungumza.
hivi.
Hebu usinishike sasa. Nimejitahidi sana kuvumilia. Wewe mwanamke aina gani sio soma akili ya mume wako? Sasa mimi sitaki maneno, sitaki chochote kile kiendelee, wala sitaki kukupiga. Naomba uniache.
Wewe nataka nikwambie hivi, watoto leo wanataka waende nani? Wanataka waende madukani. Naona yani hivi zimekuja zile chembaga ndo tunataka tuzinunue. Yaani kama hujazinunua chembaga, nakwambia hivi, nitaenda kwa deli mwanaume ndio nitongoza bidia. Yaani ni hivi nitaenda.
Hivi Tabu, akili zako ndizo ziko sawa sawa?
Unajifanyisha.
Nakuuliza, akili zako ziko sawa sawa?
Niache.
Hapa baba, mchicha.
Unaenda wapi?
Ninakwenda wilayani hapo kijiji jirani. Kwani vipi?
Alafu mimi unaniacha na nani?
Naenda kikazi mara moja narudi. Kwa hiyo si hamna shida.
Hiyo kazi na mimi na tumbo langu, kipi cha muhimu?
Kwa hiyo Tabu mke wangu, nikilala humu ndani wewe utakula nini pasipo mimi kufanya kazi?
Hutoondoka, hutoenda kokote. Labda sio mimi Tabu.
Nimekwambia mimi nakwenda kikazi, nimekwenda kikazi. Sasa wewe kama ni mwanaume simama.
Yaani hauendi.
Tabu, nitakuchapa makofi Tabu. Kwanza unaniharibia, unanishika shika nguo wakati mimi nimependeza wewe.
Ah, umeamua uende kwa mawala zako, si ndio hivyo? Si ndio hivyo?
Hebu niache. Niache, nitakuvuruga na hiyo hali yako.
Niache, ndio maana toka nimembeba huyo mtoto imeshakuwa ni shida.
Tabu, Tabu.
Uondoki, uondoki.
Unajua wewe nitakuchana makofi wewe. Unanielewa? I say. MC. Ah, basi nibebe. Sio nataka nibebe sasa.
Uendi sasa.
Kwa hiyo umeamua nitafutie kesi, si ndio?
Majaliwa, mimi nikupongeze kwa yote uliyoyafanya mwanangu.
Naam mama.
Kwa kweli sasa hivi unastahili sifa sana.
Ndio.
Yaani umekuwa mtu mwema, umemrekebisha mke wako vizuri.
Asante sana, nashukuru. Ndio. Ndio.
Kwa kweli yule binti alikuwa ameshindikana sana, yaani kila siku mlikuwa kelele. Na hivi mwanangu, unastahili kuwa kiongozi.
Ndio. Asante mama, nashukuru.
Yaani unastahili kuwa kiongozi, umekuwa mtu mwema, unaweza ukaielimisha hata jamii.
Asante sana, nashukuru sana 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 sana.
Unastahili mwanangu.
Hata mi pia nimefurahi sana, maana yule binti alikuwa amefikisha hatua yani mbaya sana, alikuwa anakusumbua sana, lakini sasa hivi yani nashukuru sana, na hivyo kazi nilizokupatia umezifanya kiusawa sawa.
Ndio, asante. Ni kweli, ni kweli. Ndio.
Kwa hiyo nashukuru sana na nakupongeza sana na kuombea uweze kusonga mbele, usirudi nyuma. Tunakubariki rasmi, utakuwa kiongozi, najua utafika mpaka juu.
Ndio. Asante.
Asante sana.
Asante. Nashukuruni sana. Jamani, mimi sina cha kuweza kuwalipa. Ni kwamba mimi niwapongeze sana kwa sababu, na ninawashukuru kwa sababu mmenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani kile mlichokifanya kwangu mimi hakika ni alama. Kwa hiyo mimi nawaambia kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwaongezea miaka mingi muishi hapa duniani.
Sisi saizi tumeshafikia mwisho, tunakuombea wewe mtoto.
Asante sana baba.
Ndio.
Kazana kabisa mpaka ufikie hatua ya mwisho kabisa, ngazi ya juu.
Asante.
Wewe ndiye utakayetubeba sisi sasa.
Amina.